Karibu Tuzo Online.
Lakini pia mtu kama Chama, the man is playmaker. Anapokuwa ndani ya uwanja anaamua timu ichezeje. Lakini Faisal, mwalimu mara nyingi huwa anamtumia Faisal kama playmaker, lakini zao lake kwenye final third, ukiacha kufunga, basi zao lake lingine labda la kutoa pass, kwa maana ya penetration pass, imekuwa hana ubora mkubwa. Hapo sasa ndo namuona Aziz Ki anakuja kuingia kwa sababu jicho la mwisho la Aziz Ki kwenye final third, mita 30 za mwisho za uwanja limekuwa ni killers. Yani anapokuwa kwenye hilo eneo, pasi yake moja inaua mistari miwili au mitatu ya ulinzi, anatengeneza nafasi kwa timu yake kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Chama ni mtu wa kumtazama kwenye upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga Aziz Ki ni mtu wa kumtazama zaidi.
Na pengine hapa ni kuvishe mikoba ya Profesa Nabi ama mikoba ya kocha wa Simba Zoran Maki. Tuanze na upande wa Yanga, umepewa majukumu siku ya Jumamosi upange kikosi. Yupi ataanza kwenye kikosi chako first 11 na kwa nini?
Diarra obvious kwenye milingoti ya Yanga, number of clean sheet, number of save last season zimembeba, ubora wake unajulikana. Fullback ya kulia Juma Shabani, no doubt. The man is superb kwenye hilo eneo. Upande wa kushoto Yanga last season walikuwa wana miss mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto. Yasini alikuwepo, David Blessing alikuwepo, lakini ubora wao kumshawishi mwalimu kuwapa nafasi, akawa anamtumia Kibwana Shomari. Kwenye hii game nahitaji kushambulia, nitakwenda na Lomalisa kwenye eneo la kushoto, lakini ndani nitacheza na Bangala pamoja na Dickson Job. Ziko sababu nimesema pace ya kina Okrah, pace ya kina Sako. For me nadhani mtu ambaye anaweza kubeat hizo pace ni Dickson Job. Kwa hiyo nitaopt kwenda na Dickson Job, lakini pia Bangala kwa ajili ya kufanya build up kuanzia kwenye eneo la chini ya uwanja. Lakini kwenye eneo la midfield Alidi na Gaeli no doubt watakwenda kwenye kikosi. Eneo gumu sasa ni eneo la watu watatu, sababu Nabi ni mfuasi wa watu wanne, wawili, watatu, mmoja. Hao watu watatu wa juu ndio changamoto, kwa sababu hapo kuna Aziz Ki, kuna Faisal Salum, kuna Faridi Musa, kuna Morrison, lakini pia kuna Sure Boy. Kwa hapo natakiwa uende na watu watatu. Kwa hiyo mimi nitakwenda na Faridi kwa sababu ya kubalance team, left footed player kwenye mstari wa juu, lakini pia Bernard kwa ajili ya kufungua mianya, lakini pia Aziz Ki ataingia kwenye kikosi changu, na juu kabisa nitasimama na Fiston Mayele.
Kwa kwenye kikosi chako Fei anakaa benchi au ndo ukocha mgumu, kazi ya ukoche?
Kocha ni mgumu sana. Yes, why not? Quality ya Aziz Ki na Fei ni vitu viwili tofauti. Kwa nini Faridi? Kwa nini Morrison? Nahitaji timu iwe na speed, timu ikimbie. Ndio maana nimeanza na watu wawili.
Na wengi walisema anapokuja Azizi lazima ataichallenge nafasi ya Fei. Ni kama alikuwa amerelax sana kuona yuko eneo lile peke yake.
Lakini pia unaweza kumuingiza Fei kwenye kikosi ukamtoa Khalid Aucho. Kwa nini? Khalid nimeangalia game ya juzi na Vipers, amelack pace. Speed yake ndani ya uwanja ni kama ndogo. Kutana na timu ambayo wachezaji wake wana speed wanakuja kukuhukumu. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo unaweza ukamtoa Khalid ukaanza na Faisal kwenye eneo ambao anacheza Khalid double pivot na Gael. Gael atakuwa anacheza kama deep lying playmaker, Faisal juu yake. Hapo juu utacheza na Morrison, utacheza na Faridi pamoja na Aziz Ki. Mwisho kabisa atasimama Fiston Mayele.
Twende upande wa pili, ubebe mikoba ya kocha Zoran Maki.
Zoran. Aishi, ila kama anaumwa unaweza kaenda na Beno, lakini kama yuko fit no doubt kwenye milingoti ni Aishi. Fullback ya kulia Shomari no doubt, kama yuko fit hakuna mtu wa kumchallenge, sio Simba tu, hata kwenye timu ya taifa, hata Tanzania kwenye hii fullback ya kulia bado litakuwa yeye na Juma Shabani. Fullback ya kushoto hakuna, hiyo inajulikana. Mohamed Hussein, hiyo hakuna mjadala kwenye hilo.
Mohamed Hussein.
Lakini pia kwenye central defender pia limekuwa iko wazi. Mohamed Ouattara, Inonga Baka, hiyo haina doubt. Kile ambacho ametuonyesha Mohamed Ouattara juzi taifa imetosha kutuonyesha kwamba yeye ni mchezaji wa namna gani.
Hakutakuwa na makosa yale ya kupiga mipira ya juu.
Kuna yale nimeona ni mapungufu yake, lakini nadhani kwenye uwanja wa mazoezi moja ya kitu ambacho anaenda kukifanyia mazoezi ni kile ambacho alikuwa anakikosea. Ile mwenyewe master ni Pascal Wawa hapa na Kibada anaiweka. Kwa hiyo nadhani Momo atakwenda kuliangalia, Momo ataenda kuangalia namna ambavyo amekuwa amekosea kupiga ile mipira yake ya long pass. Nadhani kwenye hizi siku mbili zitamtosha yeye kubadilika. Kama anataka kufanya attempt ya mipira mirefu, basi nadhani anaweza akaifanya kwenye hiyo game. Lakini kwenye eneo la midfield, Mkude as usual, a legend, ma legend huwa waulizagi namba.
Ni kama amejiwekea tu akiwa fiti yumo.
Yani yumo.
Mkude kama kawaida kwenye double pivot na mmoja kati ya Kanut au Victor Akpan. For me nitakwenda na Kanut kwa sababu man is a box to box midfielder na Simba inahitaji mtu ambaye ataweza kucheza kama box to box midfielder. Naye Zola nimeona anakuja na mfumo ule ule ambao kocha wa nyuma Pablo alikuwa anautumia, Gomez alikuwa anautumia wa 1-3, 4 2 3 1. Watatu wa juu Chama as usual ataingia kwenye kikosi, Augustine Okrah ataingia kwenye kikosi, lakini pia Sakho ataingia kwenye kikosi. Na juu kuna challenge kidogo. Kuna Dejan from Serbia, kuna Moses Phil.
Anasema mlete mzungu.
Moses Phil, man is a goal getter, lakini pia kuna Habib Kiembo. For me wote hamna mtu ambaye anajua amewahi kucheza dabi hapo, yaani wote ni wapya kwenye dabi.
Wewe una riski na mmoja yupi?
Mnyanyue captain fantastic.
Joni.
John atakwenda kucheza.
Kama wanasema hata alivyokuwa Misri ni kama vile hakufanya mazoezi sana.
Unamuondoa sasa kwenye kikosi, unataka nichague katika wale watatu, twende na mzungu.
Mzungu juzi watu walikuwa wanashangilia alivyogusa mpira.
Movement, a player, mchezaji unamjua kwenye first touch. Kuna siku moja nilimsikia mwandishi wa habari mkubwa mkongwe ambaye watu wengi tunamuona kama role model wetu, Shaffih Dauda, anasema first touch ya John O'Shea na first touch ya Ibrahim Ajibu, Ibrahim Ajibu iko juu kuliko ya John O'Shea. First touch ya Dejan ilitosha kutuaminisha kwamba the man anajua mpira. Movement, the way anavyokaa kwenye maeneo ya kupokea mipira, namna ambavyo anafanya scanning before kureceive mpira, unasema huyu jamaa anajua mpira, anahitaji apate tu game time pia kujua kupata chemistry na wachezaji wengine, na baadaye atakuja kuwapa kitu ambacho Simba walikuwa wanakimisi kwa muda mrefu.
Kwa hiyo kwenye kikosi chako upande wa Simba, Okwa amekaa benchi hapo,
Okwa ataanzia bench.
Aje kuchangamsha kama alivyoingia.
Yes, Okwa, the man is slow. Akili yani uharaka wake hauko kwenye mwili physical. Uharaka wake uko kwenye brain. Huwa anafikiria haraka sana. Before haja receive mpira ameshafanya scanning, bega lake ni kama side mirror, anaangalia nyuma nani anatokea, kushoto nani anatokea, kabla mpira hujamfikia ashajua wapi unakwenda, receiving first touch, ameachia mpira. So mtu ambaye anataka umfikie ni wale tunaoita press resistant midfielder, mtu ambaye hataki kumfikia kwenye mwili wake, kabla hajapokea mpira anauachia mpira. Kwa hiyo tunamhitaji kipindi cha pili, kwa sababu mchezo utakwenda na utaanza kwa kasi sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo anacheza slow, basi mchezo unaweza ukamfanya uwe mgumu kama